Sisi hatupigi kelele, tunamaanisha hatuchezi, tunamaanisha hatupeleki timu uwanjani. Na mwisho, kama uongozi wa matawi mkoa wa Dar es Salaam ulivyoagiza na wanachama wengine wote, hatuna sababu ya kusafiri kutoka hapa Tunduma, Mbozi, Ileje, Songwe kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mechi hiyo ya dabi. Sisi hatuendi kwa sababu mpaka sasa hivi hata uwanja haujulikani, wenyeji ni sisi. Sasa unatupangieje? Sisi hatuko tayari. Cha muhimu tushikamane wanayanga mkoa wa Songwe na Tanzania nzima tushikamane. Hatuchezi kwa sababu tuliainisha sababu kwamba mechi ya Machi 8 iliahirishwa bila kufuata kanuni. Aliyeahirisha ni nani? Na kama aliahirisha, kama kulikuwa na makosa, hayo makosa yamechukuliwa hatua. Ukiangalia upande wa Makoro, wao walisema hatuko tayari kucheza mechi yoyote bila huyo mtu aliyefanya hizo vurugu kuadhibiwa. Nani ameadhibiwa mpaka wanaendelea kucheza mechi? Na walianza na Dodoma Jiji, hakuna aliyeadhibiwa. Kama ni sisi, je, wametuadhibu? Je, TFF na bodi ya ligi wameleta majibu ya yale waliosema wanachunguza? Hawajaleta. Kwa hiyo hatuchezi, na hiyo mechi ilishafutwa, sisi ishapita.
Timu unayoifunga mara nne unaikimbia vipi? Yaani kila ikija wewe unaipa, kila ikija unaitandika, kila ikija. Naweza kutumia lugha nikafungiwa kama ambavyo hawampendi Mpenja, lakini kimsingi ni kwamba Simba bado. Hebu tuende tu physically kwenye football. Simba ana uwezo wa kumfikia Yanga wapi? Sehemu gani? Mimi nadhani tuache hizi porojo. Haya mambo yawekwe sawa, waje uwanjani, wapate dawa yao na mambo mengine yaende. Sisi kwetu Songwe tumesimamia msimamo wetu ule ule ambao viongozi wetu wamesema kwamba hatuchezi. Hatutafikisha timu katika uwanja kwa sababu mwenyeji ni sisi. Hatushiriki kwenye hiyo mechi 184 wala hatutaenda kwenye hiyo mechi mpaka tuone bodi ya ligi imejiuzuru. Lakini niwakumbushe tu hasa nyie waandishi wa habari. Sasa mmetoka kwenye michezo mmekuwa wanasheria. Kila mwandishi anazungumza lake, anajua sheria hii, anajua sheria hii, anajua sheria hii. Sheria tuachie wa sheria, waandishi wa habari ongeeni vitu vya habari, mtuletee habari ambazo sisi tunazitaka kwa ajili ya michezo na kuendeleza soka la Tanzania.
Sisi hatuchezi. Bodi ya ligi iondoke na TFF waondoke, sisi ndo tutacheza, lakini kama hawaondoki, msimamo wetu hatuchezi, hatuchezi. Wajiuzuru, sisi tutacheza, lakini kama hawajiuzuru hatuchezi.
Yule hawezi kutusumbua kitu chochote. Yaani hata leo tukaamshwa kanuni zikinyoka hivi, kanuni zikinyoka hivi, Simba si chochote. Kanuni zikinyoka hivi, Simba hawezi kutamba popote. Leo mwandishi wa habari, nataka nikwambie ukweli. Huyu Simba huyu ambaye unamjua hii Simba, ingekuwa tu kama marefa wamenyoka, marefa wamenyoka, leo hii hapo singekuwa unawasikia hapa. Wao Simba wangekuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Angalia mechi zinavyochezeka. Leo hii hapa marefa wanafungiwa kwa sababu ya Simba. Wachezaji wa timu pinzani wanapewa kadi ambazo si kadi halali, hazifai kabisa. Baada ya siku mbili tatu unaambiwa refa amefungiwa, lakini timu imeshanufaika na matokeo. Kwa hiyo sisi kama Yanga, sisi hatuteteleki na kitu chochote. Tuna mtu makini ambaye yuko pale juu, mtu anayetuongoza mashabiki zake, mtu ambaye tunamsupport kwa 100% na tunaisupport timu yetu sisi kwa 100%.
Ni moja, hatuchezi. Tutacheza sinema zetu kama Karia alivyosema, alituambia tukacheze sinema zetu. Tutacheza sinema zetu, ila mechi namba 184 hatuchezi.
Mkoa wa Songwe tulikuwa na kikao ambacho tumekifanyia katika tawi la Tunduma. Kwa umoja wetu wana Songwe wote tumekutana kwa ajili kuimarisha umoja kama wanayanga. Tumejadiliana juu ya wanachama kujisajili na kulipa ada kuwa wanachama hai wa klabu ya Yanga, ambacho tumesisitiza ni kila mtu ahakikisha anakuwa ni mwanachama hai, na itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 kila mtu ahakikisha amelipia ada ya mwaka ujao wa mwaka 2025-26.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.